Are watching KTN News Desk. Kiambu Governor Ferdinand Waititu has dispelled rumors that he's being sought by the Ethics and Anti-Corruption Commission over alleged financial misappropriation in his county. Waititu said he has not received any summons by the Director of Public Prosecutions or the Director of Criminal Investigations, rather, adding that he was ready to honor the same anytime. Waititu has rubbished social media reports that he had given tenders worth more than 500 million shillings to his immediate family members.
Na as far as I'm concerned, mimi mwenyewe ninakubali nifanyiwe hiyo audit. I'm ready for it. Ile kitu tu ni mimi ninasema ni ya kwamba lakini lazima kuwe na facts na evidence na fairness also. Watu wasitumie hiyo kama kitu ya kupiga mtu kisiasa. Ile mambo inawekwa kwa social media nyingi ni ya uongo. Kama mimi hapa Kiambu, mtu kusema nimepatia ati familia yangu contracts za 570 million, that is a big big lie. Mimi familia yangu, watoto wangu wako shule, hawafanyi kazi hapa. Na mimi nataka pia niseme mambo ingine ninasikia pia wakisema ati ni mali yangu, hiyo nilinunua zamani, sio sasa ati vile nimechaguliwa, hiyo ni ya zamani. Na tena zaidi wanaangalia mali ya mtu, pia waangalie loan zile ako nazo kwa bank. Wewe mtu anakuwa vitu mingi watu wako nazo, unaona wako nazo, pia wako na loan kubwa kwa benki, kwa sababu hata mimi nikiwa governor, I have a right to take a loan in the bank to purchase something. Mi ningetaka kuambia kwanza, hapana angalia ile kitu mtu ako naye, enda kwa benki ujue ali.